Miezi 10 iliyopita msanii Peter Msechu alituonesha mjengo wake ambao ameanza kujenga kwa kudunduliza fedha kidogo kidogo kwa miaka 7 huko, miaka zaidi ya 8. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo ndo alianza kujenga mjengo huu ambao una vyumba 4 vya kulala, lakini pia una sitting room pamoja na maeneo mengine tofauti tofauti, ikiwa jiko la nje, parking kali kama unavyoona magari mara nyingi amekuwa akipostigi magari yake anavyoyapaki maeneo haya na vitu vya namna hiyo. Ambao siku ya leo amealika jamaa, ndugu na marafiki kwa lengo la kupata chakula cha pamoja, lakini pia amemuita mchungaji kwa lengo la kutia baraka kidogo, wakati utepe tie baraka na nini. Of course ni nyumba fulani classic nzuri sana, yani ina deserve watu kuja kukutana na kula chakula kwa pamoja. Nisiongee sana, njoo kwa sababu kamera yangu iko hapa na lengo lake ni kukuonesha uzuri na ukali wa nyumba hii ya Peter Msechu, ambapo hapa ni ule mlango wa kuingia, mlango wa mbele. Ukiingia hapa ndo unaingia ndani sebleni, lakini kuna wale wageni ambao sio lazima mpaka muingie ndani. Yaani mnamalizana nao tu hapa hapa nje, mnakaa hapa, mnapiga story mbili tatu, unamsikiliza kama ni jambo lake dogo, mnazungumza hapa nje, mambo yanaisha. Hapa ni mbele. Sikuingizi ndani kwanza, twende huku ambako huku ni eneo jingine pia. Hii ni garden yake. Bonge moja garden, maua kama unavyoyaona, kaeka na bomba zuri kabisa maeneo yale pale, lakini pia ni garden ambayo wenye nyumba na wanaojua mambo ya garden nafikiri mnaelewa. Lakini hizi lights namna ambavyo zimewekwa, na hapa ni sehemu ambayo ni ya kupumzikia pia. Yaani wakati ule mnataka kupumzika sio lazima mkae ndani. Hapa hebu paangalie palivyopendeza, kuna feni, lights na zenyewe za Kinyamwezi. Unakaa vizuri kabisa, mnapiga story au unasoma zako gazeti, kama una laptop ana kazi zake mbili tatu. Peter Msechu unajua ni msanii, anatunga nyimbo zake, anaandika hapa na vitu vya namna hiyo. Hapa mezani kuna simu. Hii sio urembo. Hii ni simu ambayo huna haja ya kwenda ndani kuanza kuita, hey, Mama Lola, leta hii. Hapana. Peter Msechu hapa ameweka na ameonyesha namna ukitaka kupiga jikoni utabonyeza namba 1, ukitaka kupiga sebleni unabonyeza namba 2, na ukitaka kumpigia Mama Lolo mwenyewe kwamba Mama Lolo nje nauma sijui na nini, hapa hapa unamaliza ukiwa hapa hapa, huduma zinakufuata. Hii ni nyumba ya Peter Msechu, sio hoteli. Karibu nikuonyeshe sehemu nyingine ya nyuma sasa. Pale nilikuwa nakuonyesha tunakuja nyuma. Huku kuna garden ya Kinyamwezi. Huu ni mlango wa nyuma. Of course kuna milango mitatu, ule mbele, huu hapa na ule wa nyuma kabisa. Ila huu pia ni wakuja kutoka garden, ambapo ukiangalia pale kuna kisehemu cha kukaa pia. Unakuta kuna muda kama mzee yuko pale anatunga tunga mistari nini, anataka utulivu Peter Msechu, basi hata Mama Lolo yuko zake hapa naye anachekicheki vitu vyake kwenye simu, labda vikoba nini hivyo. Anakaa kwa kutulia pale. Sasa eneo la huku ni garden nzuri nyingine ambapo hapa unaweza kuona unaweza kuweka michezo ya watoto na nini, japo yeye mwenyewe ameweka kitu fulani hivi cha kurelax, ukitaka kupumzika unapumzika hapa. Yaani ina space ambayo watoto wanaweza kuja kukaa zao huku au wakacheza zao kule, mama akakaa kule, yeye mwenyewe akapumzika zake pale, kama unavyoionea sehemu fulani vijua kali la daa nini, basi kuna upepo hapa, unakaa hapa mnatulia. Hii ni nyumba, narudia, sio hoteli. Peter huyo huyo Msechu ana eneo la nyuma zuri kabisa huku kwa ajili ya mambo ya ufuaji na nini na mlango, na kilichonivutia zaidi hata huku nyuma kuna sehemu ameandaa, kuna kochi utaliona ila hapo unaweza ukakaa pia na maisha mengine yakaendelea. Ukienda mbele zaidi utaona jiko la nje, jiko kubwa zuri ambalo hili jiko nilichopenda kuna chumba pembeni. Nafikiri hichi atatueleza mwenyewe vizuri baadaye. Huenda kikaa labda ni cha dada ambaye anahusika husika na mambo ya jikoni, lakini kuna toilet, yani ni kijengo kingine kako nje ambacho kinajitegemea. Karibisha sana kwa ajili ya kufahamu uzinduzi na mengine mengi, lakini pia tutapiga story na Peter Msechu kutufahamisha zaidi. Kaka, hongera sana.
Da, nashukuru sana, nashukuru sana. Asanteni sana.
Kwanza nyumba ni nzuri, nakumbuka mara mwisho ulisema ina vyumba 4 na imetumia miaka isiyopungua 8. Ulianza 2017 ujenzi.
Yes, kabisa vyumba vinne, vyote ni self. Kuna studio, kuna ofisi ambayo sasa hivi tumebadilisha imekuwa ni sehemu ya watoto kuangalia TV.
Mara nyingi ulikuwa unampa sana mashavu Mama Lolo ukimsifia amesaidia kwenye ujenzi. Na uzuri tuko naye hapa. Kwanza Mama Lolo, hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje leo huko kwenye nyumba yako mwenyewe na mume wako?
Kwa kweli najisikia furaha sana sana, yaani kuwa na nyumba kama hivi, yani ni kitu cha kumshukuru Mungu. Nafurahi sana.
Peter anasema alijimeki sana na hela nyingi mara nyingi alikuwa anakupatia wewe. Hebu tuelezee situation ilikuwaje? Akija ni unamwambia, hello umepata shilingi ngapi, au yeye mwenyewe tu kwa hiari yake?
Uzuri Peter, tangu tunaanza, unajua tumeanzia mbali.
Tangu hatuna, kwa hiyo tukipata hata kama ni shilingi 10,000 tunajua hapa tunafanya nini, na ninajua yani Peter hawezi kupata hela akaacha kuniambia. Kwa hiyo hata kazi zake anapoenda, anavolipwa, tunajua kabisa hapa imeingia kiasi gani. Kwa hiyo tukaamua kwamba ili sisi na sisi tuje tupate angalau nyumba yetu, tuanze kusave. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya, tulifungua account. Kwa hiyo akawa akipokea pesa, kile kiasi anachopata 50% tunaiweka kwenye account. Alafu pesa inayobakia ndio itafanya vitu vingine.
Ujenzi wewe ndio ulikuwa unakuja kusimamia au hata yeye mwenyewe?
Tulikuwa tunakuja wote, siku nyingine anakuja mimi, siku nyingine anakuja yeye. Sasa yeye kwa sababu kidogo ni mtu wa safari safari, mara nyingi alikuwa ananiachia mimi.
Huku kiwanja kilikuwaje? Ni wewe ulikitafuta yeye ama ilikuwaje?
Yaani tulitafuta pamoja. Na tulikaa tu siku hiyo tukasema hivi, kwa nini tusianze kutafuta kiwanja? Kwa hiyo tukasema haya tuanze, kwa sababu tulikuwa tunapanga juu tu hapo. Kwa hiyo tukasema tutafute maeneo ya Kibamba kule itakuwa ni vizuri zaidi, hata unajua unakuwa karibu na site. Basi tukatafuta tukapata hivyo.
Mlikinunua bei gani hichi kiwanja?
Ilikuwa milioni ngapi? 12. Yeah.
Na toka mmeanza kudunduliza kidogo kidogo, unajua thamani yake mpaka sasa hivi umeshateketeza kama shilingi ngapi?
Kwa kweli hiyo sijui, labda Peter anaweza kaa anajua.
Okay. Safi, nimesikia interior umefanya.
Fanya kila kitu. Nimefanya mwenyewe kila kitu.
Ni mbunifu kwenye hao mambo kwa mtu asiyefahamu ama vipi?
Nafikiri nina hicho kitu ingawa bado sijataka kukiweka public sana, lakini huwa anafanya hivyo.
Kwa hata mtu akihitaji unaweza kumfanyia.
Sasa namfanyia kabisa. Kabisa. Na wataona nilivyofanya. Kuna siku nitaamua nitaposti huko ndani kulivyo. Wataona.
Peter, utatamani watu wajue ni kiasi gani umeiwekeza hapa?
Katika vitu ambavyo mimi sipendi sana kuvisema ni mambo ya figa. Kwa sababu kiukweli hata mimi wakati tunaanza, kama alivyosema mke wangu, tulikuwa tunaandika, tunaandika, tunaandika. Mimi ilifika mahali niliandika mpaka nikachoka, kwa sababu unaandika, kuna hela nyingine zile unazijua zile zinaingia zinatoka, kuna zile nyingine ndogo ndogo fundi anakuambia namba 20,000 uweze kuziandika. Kwa hiyo kiukweli ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana kupata figa kamili, lakini siwezi kusema ni kiasi gani nimetumia, ila kiukweli mimi mtu akija hata na bilioni 3 nitawaza mara mbili kuuza. Yes. Ila siwezi kusema ni kiasi gani nimetumia, ila bilioni 2, bilioni 3 anaweza nikawaza mara mbili kuuza. Kwa sababu mimi inaweza bilioni 2 inaweza ikawa ni hela nyingi kupewa kwa mara moja, au isiwe na thamani ya nyumba hii, labda bilioni ikawa nyingi, lakini namna nilivyotolerate pesa yangu ndogo ndogo na mke wangu kujenga hii nyumba inanifanya nisione bilioni 3 kama ina thamani. Hata kama nyumba ni ya milioni 10, milioni 5, lakini kwa sababu nilitunza na mke wangu na tokania, mimi siwezi kuuza hii nyumba. Ni kwa sababu nimeweka moyo wangu wote mimi hapa. Lakini laumu Msechu, mbona uwekeze kwenye muziki wako, hatuoni video kali, mbona uvae vizuri, mbona sijui wewe sio bisho. Na mimi natamani kuishi maisha hayo, unaona? Mimi natamani kuishi kuwa na iPhone. Mimi nimekuja kumiliki sijui iPhone 13 juzi, lakini mimi nilikuwa na iPhone X mpaka hii mambo ya kuupdate yale yakakaribia kuzima ndo nanunua. Mke wangu nimebadilishia simu juzi, lakini natamani maisha mazuri. Lakini sisi tulikubaliana na mke wangu kwamba tuweke malengo, tupate kitu chetu, tena sio kitu chetu, kitu chetu cha ndoto yetu. Na ndio maana unaona. Kwa hiyo na uzuri unaoona wa nyumba, of course ndani watu hawajaona na kwa sasa hivi hawataona, lakini kila unachokiona ndani hakuna kitu kilichonunuliwa bila kuamua mimi na mke wangu. Tumebishana sana, tumegombana sana kwenye WhatsApp. Hicho hapana, hiyo nimeenda naye Kariakoo, mimi tunazunguka duka kwa duka. Mpita Msechu huyo, napanda bajaji watu, lakini kumbe tunatafuta kitu kizuri ambacho kitapendwa na watu wengi, na kama unavyoona ndio hicho. Kwa hiyo leo ni siku ya marafiki kuja nyumbani kufurahi, kupona nyumbani. Basi kwenye maisha kila mtu ana ndoto. Mwingine anaweza kanidharau, Instagram wako watu wengi sana na DC, wewe nini kitu gani? Mbona watu wamejenga? Kweli unaweza kujenga, lakini kila mtu ana ndoto yake. Mimi binafsi moja ya ndoto yangu ni kuwa na nyumba bora nzuri ya familia yangu na watoto wangu. Nimeitimiza, nina furaha na wala sisiti kusema na wala kuwapostia watu. Na soma najishaua, nimejinyima vingi hapo nyuma. Ninapofikia muda nilichokufurahi, hichi ndio nilicho nacho, acha nifurahie.
Nice. Ni ndo nyumba ndoto yako.
Ni nyumba ya ndoto yangu, ni nyumba ambayo tuliplani na mke wangu. Unajua kuna ile mwanaume anajenga nyumba, mke wake anaingia ndani ya nyumba. Hii ni nyumba ambayo hadi kiwanja siku naenda kulipa, mke wangu alikuwepo. Kwa hiyo unaona kabisa tunajua kila kitu kilicho, yani kila kilichoko hapa kinajulikana. Kwa hiyo kwangu mimi na watoto wangu wanafahamu. Siku tunahamia siku ya kwanza, mtoto wangu wa pili aligoma kulala. Akasema baba, baba nyumbani, amezoea kule kutukopanga. Kila kitu anakiogopa ndani, anaona mbona kama sio hajazoea life hilo, yani ndani kukoje, unajua hajazoea kulala na AC. Yani hajawahi kuzoea. Kila kitu anashtuka. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watoto sasa niliwaleta kwenye maisha ambayo huenda labda mimi sikuyapata zamani. Kwa hiyo mimi kutimiza hilo nikiwa hai na mke wangu na watoto wangu, mimi hicho ni kitu kikubwa sana.
Na labda nitoe rai na siku nasema, ukiwa na mke mkaelewana, mkashirikiana, ukamshirikisha, ukampenda, ukamshirikisha kila kitu, blaza unatoboa. Issue sisi wasanii tunafeli, tunataka maisha mengi ya nje kuonekana nje, lakini ndani hatujengi. Msanii anafanya kazi, analipwa milioni 2, ananunua viatu, nguo vya milioni 1,700,000, anabaki na 300,000. Kesho anaenda kununua vinywaji vingine siwezi kuvitaja vya 100,000. Kesho yake asubuhi anaamka na 100,000. Ukiingia ndani kwake ana chumba kimoja, lakini kabati imejaa viatu, manguo. Kwa kweli muonekano wa nje anaonekana vizuri, lakini kuna kesho unalala wapi? Tukijifunza kwamba ukipata 500,000 utumie 100,000 au 40,000 nyingine uweke kwenye kitu, tutafika mbali. Mziki unalipa, ila sisi wasanii ndio hatujui jinsi ya kujibrand. Yes.
Tunasema Msechu ni hizi tu show show anapata hizi kadhaa ndo fanya yote.
Kaka, mimi nishafanya show hadi ya 400,000. Lakini nikifanya show ya 400,000, 200,000 ilikuwa inaenda kununua nyumba, kwenye vitu vya nyumba, 200,000 ndio naweka kwenye chakula. Kwa hiyo kila nilichokipata kaka, hata kama ni shilingi 5,000 tuweka nadhiri. Nakupa tu, kuna kipindi si mwanangu mimi aliumwa. Ikataka tumkimbize hospitali tena private. Tukawa tuna hela siku hiyo. Tukaanza kuwaza tunafanyaje, hela tunayo. Tulikaa na mke wangu tuliwaza mara 4, ni mwanetu anaumwa, lakini tulishaweka nadhiri. Tukasema hapana, sisi tukakopa hela kwa mtu nje. Sasa unaona mpaka tuna hela iko mahali, lakini tukakopa. Of course hawezi kusema eti kwamba eti angefikia hatua mbaya tungeamua kuachana nayo, lakini unafika mahali mpaka kufikia maamuzi ya kutoa hela kule, mmekubaliana na mmevutana kweli. Kuna muda mimi na shida zangu mimi kama msanii, nataka sijui nifanye video, nafanya nini, nikimgusa Mama Lolo hicho kitu hataki. Mama Lolo alikuwa anafanya kazi kwenye benki fulani, aliacha. Tumehaso, ameanza kuuza samaki. Tunapambana, ananuka shombo, anafanya nini, watu wanakuja tunauza samaki. Kuna vitu nataka kuvifanya kama mwanamke, lakini mimi naambia hapana, tumeweka nadhiri. Hela iko mahali lakini hatuwezi kuitoa. Kwa hiyo ukiwa na partner wako mkakubaliana, mkasikilizana, afu mkaamua kufanya kitu cha ndoto yenu, lazima tobo. Na ndoto ya nyumba, unaweza kuwa na ndoto ya gari, unaweza kuwa na ndoto ya kiatu kizuri. Yaani ukitimiza ndoto yako kwa kuhaso, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Unajiona kwenye kujenga nyumba ngapi?
Mimi kiukweli nyumba yangu ya familia ndio hii. Kama nitajenga vitu vingine vya kibiashara, lakini nyumba yangu iliyohaso nayo kwa kweli huu ni muda wangu mimi wa kufurahi na familia yangu, ni muda wa kula raha. Siwezi na kuhangaika na simenti ikoje. Nimeshahangaika hadi hapa sasa hivi mimi napanga tu niende wapi, nikipata hela nitaenda nchi gani, nitasafiri, nitafanya nini, nitafanya kitu gani. Kwa hiyo kwa sasa hivi mpango wa kujenga tena labda nijenge kitu kingine cha biashara, lakini sasa hivi kwa kujenga nyumba hapana, kwa sababu sidhani kama nitakuwa na nyumba ya ndoto nyingine tofauti na hii.
Sawa, ni sehemu gani katika nyumba yako inakuvutia sana? Yaani ukiona mwenyewe unasikia
Blaza, kila kitu kinavutia. Ila sasa chumbani kwangu ni unyama zaidi. Yaani sasa kwa chumbani kwangu blaza hatari. Yaani mimi nasafiri sana mikoani. Mimi nikifika mikoani kishamalizaga kazi natamani nitoke mikoani nije kulala nyumbani. Yaani mimi chumba changu kinanifanya niwahi kutoka kama labda niko Sinza, niko na foleni. Yaani hata kama nina stress zangu, ni kazi zimefeli, sijui nini. Yaani mimi chumbani kwangu nikifikaga ni sehemu ambayo kuna kila kitu blaza. Yaani sijui nikwambieje. Yaani mimi nalala sehemu nzuri, nisikufiche. Nalala sehemu nzuri na design yote. Kama nilivyokuambia mke wangu, sasa ndo nakwambia ukweli sawa halisi wa Mama Lolo. Mama Lolo ni bonge la designer. Mama Lolo mambo ya kudesign na kufikiria color ni vitu ameweza. Namwambia kila siku Mama Lolo tutoke ufanye kitu fulani. Lakini Mama Lolo amekuwa anaingia kona anafanya. Nikamwambia sasa tumefanya cha kwetu huwa. Mimi nilikuwa nasikiliza tunaomba milioni, naomba 300,000, naomba kuna kitu alienda kununua siku moja cha decoration cha 400,000. Nilimind sana siku hiyo, lakini akaniambia ngoja nikikiweka mahali fulani ndo utaelewa. Alivyokiweka ndo nikaelewa. Kwa hiyo sehemu inayonivutia sana ndani kwangu ni chumbani kwangu, lakini moja ya kitu vitu viwili vikubwa sana ambao vinanivutia ndani ya nyumba yangu ni mke wangu na watoto wangu. Yaani hata wewe na furniture na kila kitu, lakini watoto wangu wanavokatisha kwenye corridor, wanavoingia, wanavogombania remote ya AC, wanavolilia matunda nini, wamelala na pajama. Blaza, hiyo ndio nilikuwa naitaka mimi.
yako unakuja kukamilisha ama hizo hizo zinatosha?
Mimi sio sana kwenye gari, lakini napenda sana TX. TX nipata hizi mpya mpya zimekuja kama mkate mkate hivi. Tafurahia sana. Ingawa Mama Lola anapenda sana ile nini, ile juke juke ile. Mungu akijalia one day yes taitana. Taitana. Sasa hivi ni raha tu. Sasa nashukuru sana, asante sana brother.
Big inspiration. Yaani vijana wengi.
Nashukuru sana. Lakini kitu kingine nipende sana kushukuru Millard Ayo. Kitambo mimi Millard Ayo ameanza kunifanyia interview nakuja nashuka na basi, anatafuta story, ana Karina kipindi hicho, ananifuata. Leo hii Millard Ayo inanifuata kwenye mafanikio yangu ya ndoto yangu. Kiukweli kabisa mimi nimetoka kwenye mashindano ya kule Tusker Kenya, Millard Ayo amekuja na gari yake airport, tumezunguka naye, ananipa Msechu nipe hivyo. Yaani unaona kabisa, na ndio maana siku sita ulivyoni mimi kiukweli sikutaka media kwenye hii nyumba. Lakini nilivyoona Millard Ayo ni mtu wangu na amependa kuwepo. Big up, asanteni sana.
Nishukuru sana. Shemeji yangu, unawaambia nini watu wengine ambao wanaishi na wasanii ama wanaona wasanii bana, huyu msanii hawezi kuja kuwa na mafanikio huyu, wengine wanaishi nini ambao hawajioni kwenye nyumba ambayo wewe sasa hivi unakaa na Msechu?
Mimi nafikiri uvumilivu na upendo Ndio kitu kikubwa sana naweza nikasema kimetufikisha hapa. Kwa hiyo hata wao nawashauri kuvumiliana, kupendana, kuheshimiana, kuaminiana, hicho tu. Yaani vyote hivyo vikifanyika kuna kufanikiwa sana.
Natamani hii ikakupe nguvu wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi, huna milioni 100, huna milioni 50, katumia miaka 8, kadunduliza kidogo kidogo, mjengo ni mkali, nyumba ni nzuri, kila anayekuja of course anasifia. Mimi mwenyewe nakuambia nyumba Peter Msechu ni nzuri sana. Ikakupe nguvu na wewe ukaweza kujenga kwako kubwa na nzuri, afu labda siku moja tutakutembelea. Hapa ni Ayo TV. Cheers.